Wa kuungana pamoja katika mambo ambayo yanajenga uzalendo, yanadumisha umoja wetu, lakini yanatija katika ustawi wa taifa. Na sio wadhamini tu, tumeona hapa washiriki wengine wametoka nje ya mkoa wa Mwanza na wamekuja kuungana nasi katika mbio hizi. Naomba wale wote waliotoka nje ya mkoa wa Mwanza kwa kweli wapigiwe makofi ili kuwapongeza kwa majitoleo yao. Kwa hiyo ninawashukuru wote wote, na kila mmoja amejitahidi kukimbia, na hata mimi nimekimbia, na ninaamini kwenye kundi langu nimekuwa wa kwanza. Saole wenu, nafasi yangu mkimpa mtu mwingine. Na naomba niseme tu, haikuwa mchezo kupanda na kushuka mlima huu wa kuja hapa kwenye hospitali ya Bugando, sio mchezo. Lakini kila mmoja kwa kweli ameshiriki ipasavyo, na tunashukuru Mungu na wote tumepongeza.
Nimetokea Arusha na ni mshindi wa kwanza mbio za Mwanza. Kiujumla mbio ulikuwa nzuri, utaratibu barabarani pia ulikuwa mzuri, kwa hiyo tunashukuru kwa maandalizi yao. Mimi kiujumla kwa kweli nawapongeza, wako vizuri.
Hali ya hewa ilikuwaje?
Hali ya hewa sio mbaya, ni kawaida tu.
Ushindi unakupa matumaini yapi katika mbio zinazofuata mwaka kesho?
Ushindi huu unanipa matumaini ya kwamba hata nikienda kufanya mazoezi nakuwa na ujasiri, nakuwa na nguvu ya kupambana, kwa sababu kuna chochote kitu kipo ambacho kutoka zoezi unaweza ukanunua matunda ukala, nguvu zikarejea.
Najua sio mbio zako za kwanza, umeshashiriki na mbio ni kama ajira kwako. Nini kinawasukuma sana watoto wa kike kuwekeza nguvu kwenye mbio hizi ndefu, hasa kilomita 10 na 21?
Kwa kweli mimi kinachonisukuma cha zaidi, kwanza wanawake tunajiamini, cha kwanza. Cha pili tunaweza. Hata wanawake wenzangu naomba wasikate tamaa, kila kitu ni hatua. Hata mtoto anaanza chini kutambaa ndipo atembee. Kwa hata sisi tusikate tamaa, tutafika mbele zaidi ya hapo.
La kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimemaliza mbio vizuri. Changamoto tuseme hali ya hewa ilikuwa ni nzito, alafu na mojawapo tuseme kwa jumla njia ngumu sana. Tuseme ukiwa mpambanaji huwezi ukaogopa chochote unachokizamiria mbele yako, unatakiwa kifanikisha. Kwanza la kwanza ni washukuru wadhamini waliofanya mbio hii. Naomba na wengine kama waliona hii, na wengine waendelee kufanya mbio, waweze kuwezesha na wengine chimbuko la riadha ili liendelee kukua Tanzania. Niseme hapo, niseme nishukuru, asante sana, washukuru pamoja na nyie ndugu zangu, mimi siwajui, mimi jina langu naitwa Protas Gabriel.
Ni mara yako ya kwanza kushiriki hizi mbio?
Hizi mbio ni mara nyingi tu, sio mara ya kwanza.
Na kilomita gani ambazo ukimbia ni zaidi ya kilomita 21?
Nimekimbia nyingi, nimekimbia Ruangwa na kuna mbio fulani huku sijui Simiyu. Niliwahi kukimbia nikashika nafasi ya kwanza Ruangwa, nikashika nafasi ya pili, na leo hapa niko Mwanza. Naomba nashukuru sana.
Zilikuwa kilomita ngapi?
Zilikuwa 21 zote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.